Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Leo ikiwa ni Juni 2, ninakukaribisha katika tafakari ya leo ambayo ina kichwa kinachosema ya kwamba Kristo akiwa ndani chanzo cha furaha. Kristo akiwa ndani chanzo cha furaha. Hebu karibu tupate kuomba. Mungu, asante kwa siku ya leo tena. Tunakuomba ukawe mwalimu kwetu tunapotafakari somo la pekee hili ambalo linatuambia kwamba Kristo awapo ndani ya maisha yetu, basi tunakuwa ni watu wenye furaha katika maisha hayo. Hebu ukawe nasi, mbariki msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo, amen. Fungu letu linatoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16 na fungu lile la 10 nitasoma. Jisifuni kwa jina lake takatifu na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Jisifuni kwa jina lake takatifu na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Katika somo la leo nianze kwa kukuuliza swali au maswali kadhaa, mpendwa mtazamaji, ya kwamba je, katika maisha yako umeweka nini? Je, umeweka elimu yako ndiyo unayojisifu nayo? Je, umeweka mali ambazo Mungu yumkini amekubariki ukawa nazo na sasa unajisifu? Je, umeweka vitu ambavyo unafikiri ni kwa akili yako au kwa ujanja wako ndipo umevipata? Siku ya leo ninakusihi kwa neema yake Mungu ya kwamba Kristo akiwa ndani ya maisha yako, Kristo akiwa ndani ya familia yako, Kristo akiwa ndani ya ndoa yako, elewa ya kwamba hicho kitakuwa ni chanzo cha furaha. Mara nyingi tumehangaika siku kwa siku tukitafuta fedha ambazo kiuhalisia sio chakula, na tunafanya kazi ambazo mwisho wa siku hazitushibishi nafsi zetu. Siku ya leo tunakumbushwa ya kwamba ikiwa Kristo hayuko ndani ya maisha yetu, hata kama tuna vitu kiasi gani, hata kama tumeelimika kiasi gani, kamwe hatutakuwa na furaha katika maisha yetu. Ikiwa tunayakumbuka yale maneno ambayo Yesu alisema ya kwamba mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, wale wote ambao wanakunywa maji ya uzima hawataona kiu kamwe wakiwa katika Kristo. Kristo anapotawala maisha yetu, siku zote tutakuwa ni watu wenye furaha. Hebu jiulize wewe kwa rika yako, kwa umri wako, ikiwa wewe ni mtoto, ikiwa wewe ni kijana, ikiwa wewe ni mtu mzima, hebu jiulize ya kwamba ni nini kinachotawala maisha yako. Na je, maisha unayoyaishi yana ushuhuda wenye furaha mbele za Mungu? Je, unao ushuhuda wa kuonyesha kwamba u mtu mwenye furaha kazini kwako? Au je, wewe unaonekana ni mtu mwenye furaha katika familia yako, katika ndoa yako? Na ikiwa sivyo, elewa ya kwamba yawezekana kabisa Kristo hayuko ndani yako. Yawezekana kabisa Kristo hajakaribishwa katika maisha yako. Katika somo la leo tunakumbushwa ya kwamba kamwe tusije tukajisifu nafsi zetu, bali tujisifu katika jina lake takatifu. Jisifu kwa sababu Kristo yu atawala maisha yako na Kristo ndiye anaongoza hatua za maisha yako. Siku ya leo ninakuomba na kukusihi ya kwamba hebu mfungulie Yesu moyo wako, maisha yako, kazi zako za kila siku, hata uleaji wa watoto wako. Hebu mkaribishe Yesu awe mgeni ndani yako, ndani ya maisha yako, ili ya kwamba yeye aweze kutawala maisha yako na hatimaye uwe mtu mwenye furaha. Elewa, pasipo Kristo katika maisha yako, maisha yako yatakuwa ya huzuni siku zote. Ndoa yako itakuwa na changamoto siku zote. Kazini kwako utakuwa ni mtu wa kugombana na watu siku zote. Ikiwa ni katika biashara, siku zote utagombana na majirani zako. Siku zote utakuwa mtu uliyenyong'onyea. Umenyong'onyea kwa nini? Kwa sababu ndani yako ni patupu, Yesu hayumo. Hivyo ninakusihi kwa neema yake Mungu, mkaribishe Yesu uweze kustarehe pamoja naye. Yeye ataongoza hatua zako zote, ataongoza akili zako, ataongoza mipango yako, atakusimamia katika kazi zako. Unapokuwa umepewa siku hii ya tarehe 2, hebu ikawe ni mbaraka kwako kumkaribisha Yesu Kristo, Bwana na Mkombozi wa maisha yako binafsi, akatawale kila jambo lako. Hatimaye utakuwa mwenye furaha ya kweli, furaha ambayo siyo ya bandia, bali ni furaha yenye chanzo chake katika yule aliyetufia akatukomboa ili tupate uzima wa milele. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Mpendwa Mungu wetu, tazama siku ya leo tena umekuwa na upendo wa pekee kwetu, umetupatia nafasi ambayo ni ya kukubali wewe Kristo uwe Bwana na Mwokozi wetu. Tazama mpendwa huyu ambaye umempa fursa ya kusikiliza neno lako. Ziko changamoto ambazo anazipitia, changamoto ambazo ni kwa sababu nyakati fulani za maisha amekuacha na nyakati nyingine ameweka vitu vingine na sio kumkaribisha Kristo. Mungu, mbariki anapoendelea kutafakari neno hili na kukukaribisha Kristo uwe Bwana na mkombozi wake, chanzo cha furaha katika maisha yake. Tunaomba haya na kujikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen.